Shule 30 katika kaunti ya Nakuru zimefungwa kwa kukosa kutekeleza masharti yaliyowekwa na Wizara ya Elimu kwa mtaala mpya wa elimu CBC. Ni zoezi ambalo lilianza hapo jana na kuendelea hadi leo. Wanafunzi wa shule zilizoathirika watapelekwa kwa shule nyingine za umma. Maryanne Nyambura anaungana nasi kutoka kaunti ya Nakuru na maelezo hayo.
Naam, shukran Rashid, kama ulivyosema ni kwa kweli kwamba shule 30 zimeathirika pakubwa kutokana na amri hii ambayo ilianza kutekelezwa tangu mwaka 2019 ambapo kulikuwa na mkasa katika shule moja jijini Nairobi kwa jina Precious Talent School, ambapo masuala ya miundo misingi katika shule hiyo yalichangia kufariki kwa watu nane, wanafunzi nane katika shule hiyo, na hivyo basi waziri wa elimu Profesa George Magoha akatoa amri kwamba shule ambazo hazijafikia kiwango cha kuendeleza biashara zao kama shule tofauti waweze kusitishwa ama biashara iweze kusitishwa katika shule hiyo. Kwa hivyo hii leo tuko katika shule moja ambayo inajulikana kama Udhabiti katika Nakuru mjini Mashariki, Magharibi kunradhi, ambapo shule hii kwa sasa imeweza kufungwa kutokana na masuala tofauti kama vile miundo msingi. Kama unaweza ona lile ni darasa moja linalo ambalo wanafunzi wa gredi 3 wako pale ambao wanaendelea tu na masomo, ila ukiangalia miundo msingi inaonyesha kwamba hali si hali katika shule hii. Lakini moja kwa moja tu niweze kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti ya Nakuru kwa jina Michael Lesimam aweze kunieleza zaidi kuhusu nia ni gani kuhusu masuala hii ya kuweza kufunga shule. Pengine uweze kuanza na tafadhali uweze kutueleza, tunaona kwamba mlianza hapo jana, shule ya Hopewell ikaathirika na ikafungwa. Hii leo shule hii ya Udhabiti, ile shule nyingine Prince of Peace. Pengine uweze kutueleza masuala ambayo yaliibuka haswa ni gani kuhusiana na shule kama hizi?
Maswala ambayo imeibuka katika shule kama hizi, kwanza ningependa kusema kwamba katika Nakuru Town West zile mashule ambazo zitaathirika katika hii funga funga ya hizi mashule ni shule 30 na zote ziko na karibu hali moja. Kwanza wako na miundo msingi mbaya. Tatu, hawajarejista katika Ministry of Education, so hawana Ministry of Education code, hawana NEMIS number. Pili, transmission ya exam kutoka kwa mpango ya CBC hazitawezekana kwa hawa wanafunzi, sababu shule yenyewe haina NEMIS number, haina Ministry of Education code, so inakuwa vigumu sana kwa serikali kukubali hizo shule siendelee na masomo, kwa sababu wale ambaye watapata shida zaidi ni wanafunzi, na kama unavyojua wanafunzi ni wa serikali. Shule inaweza kuwa ni yako kama mfanyibiashara, na sisi kama serikali hatujakataa haya mashule kuendelea haya ya private because they are bridging the gap, but inalazimu kwamba tuingilie kati ili wafuate yale taratibu ambayo inatakiwa na Ministry of Education, first of all kuregister wajulikane wako na
Pengine labda uweze kutueleza, ndio kwa kweli ni shughuli ambayo tu imeendelea tangu jana. Utueleze kwamba kuna wale ambao wanaendelea na mtihani wao wa gredi ya 3, pengine uweze kutueleza kufikia sasa hali itakuwa vipi, kwa sababu hao wengine hawana ile wataendelea vipi na mtihani wao wa kawaida?
wale ambayo wako na NEMIS number, for example shule tuko ndani ilikuwa na NEMIS number na code, wakiwa kwa mahali ingine ambaye si hapa, walikuwa wamekomboa. Mwenye kukombolesha akakataa kuendelea kuweka hawa katika pale, wakarelocate wakaja hapa. So hawa wanaweza endelea na masomo kwanza iishe maneno ya examination, then kutoka hapo sasa tunafunga. Yes, thank you.
Naam, ndivyo hali ilivyo Rashid, katika shule hii ya Udhabiti ambayo kama ulivyoarifiwa ni kwamba shule hii ilikuwa katika maeneo tofauti hapo awali, lakini wiki moja tu yapata wiki moja iliyopita wakahama katika shamba hili lililoko katika eneo hili la Nakuru Magharibi. Ila ni kwa sasa kwamba tumeweza kuarifiwa kwamba shule hii itaweza kufungwa rasmi kuanzia sasa, pamoja na shule zingine tu ambazo Kutokana na masuala kama ya usajili, shule ambazo kufikia sasa tumearifiwa kwamba hazijaweza kusajiliwa na kwamba Wizara ya Elimu haijui kwamba shule hizo zinaendelea na biashara yao, na vile vile shule ambazo kufikia sasa kuna masuala tofauti kama vile mtaala mpya ambao kwa jina ya CBC ambao unaendelea. Masuala ambayo mengine yameibuka ni kuwa shule tofauti hazina miundomsingi bora kama vile uwanja wa wanafunzi kuchezea, na ni masuala tu ambayo tutaweza tu kutayarisha katika taarifa zetu za hapo baadaye na kujuza mtazamaji wetu kuhusu shule hizi 30 ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na swala hili.
Na bila shaka Maryanne Nyambura, ni kwamba ni swala ambalo litaibua maswali na pia linatoa tahadhari kwa wale wote ambao watakujihusisha na kufanya vitu kinyume cha sheria. Hivyo basi, kama wana nia la kuendeleza elimu, itabidi watafute zile njia ambazo ni stahiki, wazifuatilie kwa haraka iwezekanavyo, wakishafuzu alafu elimu iendelee. Maanake elimu ndio kila kitu, lakini elimu bora inayofuata sheria ndio bora zaidi. Shukran sana kutoka kaunti ile ya Nakuru.